Mkate, mkate mupatie. Mama, kama wewe unaanza vala mabazerish, sie tunga tunavala njoo ile hinini wanaita hishwa hishwa shwa. Eh? Kashwashwa. Ile himashwashwa haina problema, upako ya Mungu iko. Neema iko. Na wewe ukiona kama unaweza kututosha muvishwashwa, tupatie na sisi kumabazishe, si tutaheshimika kwa ajili ya jina lako.
Vraiment.
Oh, anavalaka tu kango kamwelele. Unakosa kwenda magazeti. Sina wewe umpatie. Oh, apotre tu anavalaka kikoti kimwelele.
Aisha.
Si uende kumagaze uniletee koti ya mpya. Oh, naona ile kiatu anaivalaka shaki ni maji. Enda utafute nyingine ya mpya. Tusaidiane, tupendane na tuheshimiane. Kwa sababu Mungu akiruhusu nipite moto, ina maana ya kwamba wewe uliye pembeni uniangalie, niko napita moto, unipatie hata maji nitulize kifukutu ya moto. Sasa mwai wakati tuko Goma, kama uko na ndugu yako mwenye hawezi kutumia hata $5, ni ndugu yako. Ni anakusanu kabie paske banasemaka munda adage kwamba le vrai ami wanamuonaka mwakati ya nini? Mwakati wa shida. Uko na ndugu ho na mie nashakuwa niko na franga, niko na kazi yako na franga yako ilinisaidia nisa mie niko mkafi chamo. Niko nalala njala na uko unatumika na uko na franga na unasema uko ndugu yako, ushindwe ushindiliwe. Haleluya. C'est pourquoi bien-aimé, fuyez l'idolâtrie. Tuache ibada ya sanamu. Ibada ya
Sanamu.
sanamu ni kujifanya kuna nafasi ya Mungu. Kujifanya heshima kuliko wengine. Kupenda franga kuliko Mungu. Kupenda kazi kuliko Mungu. Mpaka unafanya nini semene hauko mkanisa juu uko unapata, uko unatafuta franga. Tuletee basi dini.
Naye haiko.
Na dime hau, na ibada unirate, na franga hauzileti. Sasa unajiambulia juu ya nini?
Na napenda Mungu achunge kazi ya sanamu.
Acha ibada ya nini? Ya sanamu. Niko natafutia watoto yangu. Unaweza kutafuta ndio na kukulisha watoto.
Hapana.
Tulifanya 4 jours tuko manyumba. Nani aliendaka kutafuta franga? Mimi nilishangala hapa. Mimi ndio ningepatia mama Shase bui, yeye ndio alinipa bui.
Antuka.
Humu ndani. Sikwenda kunyumba 4 jours. Mabombe na masesi iko napiga. Watoto wiko nyumbani, mimi niko hapa kwenye madhabahu. Mama anasema baba yetu yuko hapa. Iko saa journée imepita. Ngoja basi ibu ya asubuhi naye atie mkinywa. Bali nipatie maharagi na ingalau sikule maharagi, nikatafuna ugali na supu ya mkondi ndani nikawarudishia maharagi.
Ulikunya supu.
Nikapiga ugali yangu na supu ile mkondi ya ndani nikawarudishia maharagi. Mimi nasema hata niko na kafi chamo nisikie pata shida na hii maharagi. Itakuwa kibazo kingine. Mweni kule hii mai yake nilale yangu mkuchi.
Na manjegeri ya pame.
Na manjekere hapana. Haina shida. Umepewa, unaikula kwa furaha na kwa upendo, unaendelesha maisha.
Amen. Yes.
Si ilipita jamani.
Hey.
Huyu wazee alikuwa ananiletea chakula mpaka ananigongea usiku. Mchungaji wetu, mbona niko sawa huya kula? Siku nyingine amenigongea kama ilikuwa bendeze, nilishasinzia. Akasubia ananiambia tulikuletea chakula tukagonga mlango. Mimi nasema hakuna vya kufunguliana siku hii. Mimi nimekaa kwa madhabahu, ninatulia, ninalala. Mungu akanisaidia nisinzie. Nisijue vile vinavyopita nje. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuache ibada ya sanamu. Hapana kuabudu vyakula, hapana kuabudu manguo, hapana kuabudu kazi, hapana kuabudu mume na mke, hapana kuabudu watoto. Unawafanya watoto kama hakula hata pia muibada. Hii ni ibada ya namna gani? Unachelewa ibada juu ya kujitengeneza, kuangalia makiaji. Mshindwe. Makiaji ya sanamu. Ndio maana Mungu alikataza watakatifu wasikuwe makujimakie makie sana. Ni bongo ni kweli? Sana sema kujipamba kwenu kusikwe kwa kufanya kwa kusuka manywele Na kuvala vitu vya dhahabu na vitu vya elegance, vitu vya kuvutia, mpaka unaingia mshamba, unazunguluka unazunguluka, tunaenea never ungali mshamba.